Moja ya albamu ambayo imeweka historia kwenye muziki wa Bongo Flava ni albamu ya Harmonize ya Afro East yenye takriban nyimbo 18 ambazo tumepata kusikiliza, lakini pia tuliona jinsi ambavyo alizindua kwa ukubwa sana, na of course wale wote ambao walialikwa walipata kuona kile ambacho Harmonize ameweza kukiandaa. Sasa ni siku nyingi zimepita, takriban miezi mitatu miwili tangia albamu hiyo ya Afro East iweze kuachiwa, lakini pia tumeona baadhi ya nyimbo hizo zikiwa zinaachiwa video, lakini pia hadi sasa hivi ninavyozungumza ni kwamba takriban nyimbo 7 tayari Harmonize ameachia video. Sasa watu wakawa wanajiuliza kwamba hapa katikati baada ya corona tulitegemea kwamba Harmonize aanze kuachia video, lakini amekuwa kimya sana, na watu wakaanza kujadili kwenye mitandao ya kijamii kwamba shida ni nini, mbona Harmonize amekuwa kimya sana, na juzi tumeona ameenda kule Chitohori Tandahimba kule, kitu ambacho ameenda kufanya hatujafahamu. Watu wengi wakasema kwamba labda Harmonize ameenda kuchukua fomu kule, kwa sababu tuliamini kabisa kwamba Harmonize kutokana na kile ambacho aliongea Rais Magufuli, rais wa awamu ya tano, alisema kwamba Harmonize anatamani sana hamuone akigombea ubunge kule Tandahimba, na of course sasa hivi kumekuwa na harakati za watu ama wagombea kuchukua fomu ili kuhakikisha kwamba wanaenda na muda ambao umepangwa kwa ajili ya uchaguzi. Sasa Harmonize akarudi kule Chitohori na watu wengi wakasema kwamba labda ameenda kuchukua fomu, lakini haijawa hivyo ambavyo watu wengi walikuwa wakidhani kwamba labda Harmonize atachukua fomu ya ubunge, lakini Harmonize inaonekana tu kwamba alienda kule kupumzika tu. Siku jana akaweza kuwafahamisha mashabiki zake kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba yuko tayari kuachia video mojawapo kati ya zile nyimbo ambazo alitoa kwenye mfumo wa album, na album ambayo aliipa jina ya la Afro East. Sasa siku ya leo tukaona teaser baadhi zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii ambayo ikionyesha kwamba video iko tayari, basi muda wowote tunaweza kuiona. Lakini pia akatoa muda wa video hiyo kuiachia, akasema kwamba ni saa 1 dakika 30 ya usiku siku ya tarehe 20. Sasa tu wakajiuliza kwamba ni nyimbo gani ambayo itafuata, maana tumeona nyimbo takriban 7 ameweza kuziachia video, lakini bado zile collab za kimataifa bado hajaanza kuachia video zake, na watu wakategemea kwamba kutokana na corona tayari imeisha, basi tutaona baadhi ya zile collab ambazo zipo kwenye albumu yake zitaanza kuachiwa video, kama tukizungumzia kama video ya Malaika ambayo Harmonize amewashirikisha Morgan Heritage, lakini pia Your Body ambayo Harmonize amemshirikisha Burna Boy, lakini pia Your Die ambayo Harmonize amemshirikisha Khaligraph. Watu walitegemea kuona hiyo video ikiwa ni kolabo kati ya hizo ambazo nimekutajia hapo, lakini haijawa hivyo ambavyo mashabiki walidhani. Kwa upande wa Harmonize ameachia nyimbo namba 9 kwenye albamu ya Afro East ambayo inafahamika kwa jina la Mpaka Kesho, na of course video hiyo imefanywa na Hanscana, lakini pia tukiangalia historia ama story ya video hiyo ni story fulani hivi ambayo iko poa sana, lakini pia ukubwa wa video umeonekana, lakini pia ni video fulani ambayo ni kali, ina quality nzuri, na kama nafahamu kwamba Hanscana habahatishi kazi kabisa. So ni video ambayo imezungumziwa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia watu wamejaribu kuzungumzia kile ambacho kimefanyika mule ndani. Inaonekana kabisa kwamba Harmonize amebadilisha nywele, style yake ya nywele. Tumezoea kumuona Harmonize akiwa na bleach, lakini pia Harmonize akiwa amesuka. Ni muda mrefu sana tujamuona Harmonize akiwa amenyoa hivi na nywele hajapaka rangi yoyote, na video hiyo ni kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu kweli kuona Harmonize akianza kuweka dawa nywele zake aina ya bleach, lakini pia akiwa na suka. Lakini hii imekuwa ya tofauti kwa Harmonize, amenyoa kawaida kabisa, lakini pia hajapaka rangi yoyote kwenye nywele zake. Lakini pia tukiangalia kwenye mavazi, ameenda na staili yake ile ile ya kutovaa shati, kitu ambacho mashabiki wengi wamezidi kuzungumza kwamba hivi kwa nini kwamba Harmonize hawezi kuvaa shati kwenye video zake. Lakini kwa upande wake yeye anasema kwamba hii ni staili yake ya kipekee, na kwa hapa Tanzania hakuna msanii ambaye anaigana naye, yani kwamba hakuna msanii ambaye anafanana naye kwenye swala zima la mavazi, kwamba video nyingi za Harmonize ukiangalia ni mara chache sana kumuona Harmonize mwanzo mwisho video yake amevaa shati. Ni kitu cha Kutafuta sana video chache sana, na of course video zake zile za kwanza kwanza wakati yuko kule kwenye rebo ya Wasafi, lakini sasa hivi amekuwa na video zake nyingi sana ambazo amevua shati. So ni kitu ambacho kwa upande wake kinamletea utofauti na wasanii wengine, na ukiangalia jinsi ambavyo mwili wake ulivyo, lakini pia tattoo ambazo amezichora, kwa hiyo inamfanya hawezi kuongeza juhudi kutengeneza mwili wake ili aweze kuthibitisha kwamba yeye ndo msanii pekee ambaye anaweza akashuti video mbalimbali akiwa bado hajavaa shati. So kirudi nyuma tena ni kwamba moja nyimbo ya Harmonize ambayo ilipendwa sana na Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete ni nyimbo ambayo leo video yake ameweza kuitoa. Ni nyimbo ambayo kwa mara ya kwanza alivyoizindua pale kwenye uzinduzi wa album ya Afro East, ni nyimbo ambayo Rais Kikwete aliweza kuomba irudiwe mara mbili, na nyimbo ambayo watu wengi wakajiuliza kwamba kwa nini mheshimiwa ameipenda hii nyimbo, na of course ni nyimbo ambayo kwa upande wa Rais Kikwete alisema kwamba ni nyimbo ambayo anaipenda kabisa, na mstari ambao ulimfurahisha sana ni kwamba kuna mstari ambao unataja CCM na Chadema, kitu ambacho kwa upande wake kilimfurahisha, akahitaji kwamba irudiwe hiyo nyimbo, na of course ndo nyimbo ambayo ilipigwa mara mbili ama aliperform mara mbili kwenye ile siku ya uzinduzi wa albamu ya Afro East. Na of course kuzungumzia watu ambao walikuwepo walipata bahati ya kualikwa ni pamoja na rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, lakini pia aliweza kukaa mwanzo mwisho hadi tukio limeisha la kuzindua albamu ya Harmonize Afro East. So hizo ndo story ambazo zimezidi kutrend. Kwa upande wako pia niachie comment kwenye comment section niambie kwa hiki ambacho kimezidi kutrend, lakini pia endelea kugusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button notification ambayo pia itakusaidia kuwa kwanza kupata update zetu pindi ambapo utakuwa tumekuletea.